Haya. Kwenye kiziba mkonga cha sasa, dunia inatufanya kwa njia moja ama nyingine uamini kwamba kila baraka lazima iwe ya kifedha. Yaani ukiwa tuna fedha basi wewe ndio mbarikiwa. Hivyo unadharau zawadi kubwa zaidi ya maisha, uhai. Wewe umeamka leo, wewe ni mzima, shukuru Mungu. Unapumua, system zako zinafanya kazi. Oh, ambia Mungu asante. Hauko kwenye akoma, wewe hauko kwenye ICU. Oh, ambia Mungu asante. Haukulii kwa mipira. Najua nazungumza hivi kwa sababu kuna mtu ambaye rafiki yangu wa karibu aliwekewa sumu mwezi wa pili na marafiki wake, wakati ambapo ameandaa birthday yake mwenyewe, amechinja mbuzi 3, watu wamefika, wamekula, wakashiba. Baada ya kushiba, mchunguzi akamtime akielekea Maliatoni kwenda kujisaidia, ama ni washing room ama nini, sielewi, kwa sababu mimi sikuhudhuria hiyo birthday. Wakamtendea huo unyama, na alikuwa kwenye piki yake ya maisha. Watu waliomfanyia huo unyama ni marafiki wake wa karibu, na wakamwacha hapo kutokea mida ya saa 9 asubuhi hadi saa 6, na wanarejea kuwa pale kwenye ile biashara yake, wakampata amejitapikia damu, imemuingia kwenye system zake za windpipe, maeneo yake ya kupumulia, na akafikishwa hospitalini. Alipofikishwa hospitalini, madaktari walifanya ile wawezalo kumuosha ile system zake, akawa kwenye akoma ICU mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, huu hajaanza kuzungumza, msikilizaji. Lakini wakati mimi ninamuombea asiende na hiyo barabara, Mungu amponye, na Mungu kweli amemnusuru, ametoka ICU kwenye akoma, ametoka kwenye wodi ya kawaida ambapo mimi ninamuombea. Nilipomtembelea kwenye wodi ya kawaida namuombea na Biblia. Mama yake mzazi ataniangalia anasema, Bwana atapona kweli? Namwambia atapona. Anasema, Bwana, tumtafute mtumishi wa Mungu ambao unaweza mpata amuombee. Namwambia, mama, weka imani, mwanao hatarejea nyumbani akiwa maiti, atarejea akiwa mzima. Ndiyo, hadi leo angali anapumulia kwenye mipira kwa sababu amemtoboa tumbo lake. Anakula kwenye mipira. Wana blend chakula wanamwekea pale, ikiwa ni uji uji inapitia kwenye mipira. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu anaweza kusikia na anaweza kuona. Kwa sababu mimi ninapomuombea wakati huo alikuwa Sasa hivi sasa akiongeleshwa kwamba unasikia uchungu, Hiyo ni dalili kwamba anakuja. Hata itafika mwezi wa 10 atazungumza. Kwa sababu mtu ambaye alikuwa kwenye koma hajielewi, sasa hivi bado anakula kwenye mipira, anafunikwa pampers kama mtoto mdogo. Mtu mzima alikuwa na uwezo wake wa kufanya shughuli zake. Alikuwa na uwezo wake wa kufanya shughuli zake na zilikuwa zinampatia ujira wake vizuri. Kila wakati mama yake anaponipigia simu anasema, bwana, Nampenda sana huyo Mungu wako, kwa sababu mwanangu sasa hivi yuko nyumbani, anapumua, analala vizuri, anaweza kusikia iwapo anamkanda mguu, akasikia kwamba sasa hivi ile hisia za senses zimeanza kurudi. Akiambia unasikia uchungu, anaweza kuinua kichwa chake. Hayuko kwenye mipira tena ya ICU, hayuko kwenye wodi ya kawaida kwenye hospitali, yuko nyumbani. Ashukuriwe Mungu. Uhai ulionao unazidi fedha. Hata kama asubuhi kila mtu anaamka na kuhangaika kuhusu fedha. Tazama ndege wa angani walivyo na furaha. Tazama vile Mungu anavisha maua ya makondeni. Sasa ndiko utajiri ambaye anakuhangaisha na tu pesa kidogo, anakusumbua hataki kukulipa. Na hata matajiri ukiangalia wengine wamevaa suti na hawana chochote, wamejifunika kwenye suti. Unaona tu anapeleka gari kubwa. Wewe uulize ile mortgage analipia na madeni ambayo ako nayo hapa nje. Uhai ndio zawadi kubwa ya kwanza. Afya ambayo uko nayo hiyo ndio zawadi kubwa. Afya njema. Ai, haupumuli kwenye mipira. Mshukuru Mungu kwa sababu ya afya. Mshukuru Mungu kwa sababu ya familia. Mshukuru Mungu kwa sababu tu ya familia. Hamna mikosi kwenye familia yenu. Kuna watu mwaka huu wamelia, wamezika, wakazika, wakazika hadi wamepanguza machozi yameisha, sasa amekauka kama samaki kwenye mafuta. Wewe Mungu amekulinda kufikia leo. Hamna kilichopita baya machoni, ati ni kwa sababu tu ya fedha. Njaa. Mshukuru Mungu. Njaa haiui. Ingekuwa inaua, ingekuwa imeua watu wengi sana. Mshukuru Mungu kwa sababu ya amani ya moyo. You have peace of mind when you are doing your things. Kumbuka, hizi ndizo baraka za kweli hapa duniani. Haziwezi kununuliwa na pesa. Pesa hizi nunua hii uhai, ingekuwa inanunua uhai, marais ambao walitangulia wangekuwa wanaishi, kwa sababu walikuwa na pesa. Wengine walikufa usingizini. Haiwezi nunua maisha, haiwezi nunua familia, haiwezi nunua afya. Pesa haiwezi nunua hizo vitu. Leo hii umeamka, mshukuru Mungu kwa sababu tu ya uhai. Ambia Mungu asante kwa sababu ya uhai. Na kushukuru Jehova kwa sababu umeniwezesha kuishi. I love you God. Let your will be done. Mapenzi yako yakatimie tu, na kisicho cha mapenzi yako ukiondoe, kwa sababu kuna vitu vingine vitakuzuia kufika mbali kwa sababu unavikwamia. Leo Mungu anataka uanzishe kampuni. Wewe umekwama kwa mwajiri. Anakutesa. Hata Mungu anatumia mbinu zote uweze kuona, wewe ufunguki macho. Anakutesa. Anakunyima mshahara.